Kitabu kile cha Kutoka na ule mlango wa pili. Kitabu Kutoka na ule mlango wa pili. Lakini huyo mtu atakayesoma atanisomea Mwanzo ule mlango wa 15 na mstari wa 13 mpaka mstari 15. Lakini mimi nitasoma ile Kutoka 2:23-25. Huyo anayesoma atanisomea Mwanzo 15 13 mpaka 15. Kitabu cha Kutoka 2, Kutoka 2 mstari wa 23 unasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Soma hiyo 15, Mwanzo 13 mpaka 15. Mwanzo 15, 13 mpaka 15.
Mwanzo 15 mstari wa 13 mpaka wa 15, maneno ya Mungu yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka, Biblia inajaribu kueleza habari za wana wa Israeli baada ya yule Farao aliyekuwa amefariki, aliyekuwa amemtambua nani? Yusufu. Biblia inasema kwamba wakapita kwenye mateso na utumwa mgumu sana. Biblia inasema wakamlilia Mungu kwa sababu ya zile shida walizokuwa wanazipitia. Lakini baada ya kulia kwao na maombi yao, Biblia inasema kitu kimoja, inasema Mungu akawaangalia. Lakini Mungu akalikumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo mtumishi wake. Wao wanapolia, Mungu anaangalia kama kuna patano lolote. Mungu anachoangalia kama kuna makubaliano. Mungu anaangalia muda wa jambo alilokuwa amekubaliana na nani? Na Ibrahim. Wao walipoona wamemlilia Mungu, anaomba Mungu, tuko mahali hapa, utumwa na mateso yao yamezidi. Mungu analiangalia agano alilolifanya na Ibrahimu mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo nilikuwa na kuonyesha namna ambavyo Mungu alifanya agano na Ibrahim ya kwamba uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni, utakaa kule, watateseka sana, lakini watakaa miaka 400, then nitakuja kufanya nini? Kuwatoa. Kwa hiyo watu hao baada ya ile miaka 400, inasema wakamlilia Mungu, wanaomboleza kwa ajili ya utumwa mgumu. Kwa nini wameteseka? Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo inaeleza kwamba watafanya nini? Watateseka. Lakini baada ya kuteseka watatoka na mali nyingi. Sasa wamefika kwenye muda wa mateso, wako kwenye tabu. Maandiko ukianza kusoma, mateso yalianzia baada ya kufa yule aliyemjua Yusufu. Mateso yalipozidi, Farao akaanza kuua mpaka watoto wao. Kwa nini alianza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho mahali ambako wao hawaoni? Farao alipoona wanazaliana sana, akatafuta namna ya kuwapunguza. Akawatafuta wale makinanezi, Shifra na yule mwingine, akawaeleza kwamba ikionekana wamezaa mtoto wa kiume wamuue, Lakini na hilo halikuwezekana. Akaomba watu wao wakimuona mtoto wa Kiebrania amezaliwa mtoto mwanamume, wamuue na wamtupe mtoni. Kitu gani alikuwa anatafuta? Anaona kilio cha watu hawa kinaweza kikaleta majibu. Hujanielewa. Muda ulipokuwa unakaribia wa ukombozi kwenye ulimwengu wa kiroho wa Farao, anaona ya kwamba kuna mtu anaweza akazaliwa. Na huyu mtu anayeweza kuzaliwa anaweza kaleta nini? Ukombozi. Farao anaanza kuua watoto wa kiume. Kwa nini anaua watoto wa kiume? Manake kuna kitu kinaweza kuzaliwa. Sikiliza, wataalamu wa nyota waliona kwamba hii nyota ya mtu wa kawaida, kuna mtu amezaliwa ambaye si wa kawaida. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho, manake ufalme wa Farao ulijaa miungu. Kumbuka kwenye ulimwengu wa kiroho nilikwambia hakuna siri. Kwa hiyo shetani anaona kitu kilichoko kwenye ulimwengu wa kiroho wa maisha yako. Anaona nini Mungu amekukusudia kesho. Kwa hiyo kabla haijafika kesho, yeye anakuja leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anaanza kupambana na Musa mapema, akijua kabla wale hawajajua nani anakuja kuwakomboa, lakini shetani amekwisha kufanya nini? Kuona. Anaanza namna ya kuzuia au kuangamiza kisitimie agano. Sasa Musa alipozaliwa akaondoka, zikatokea changamoto, akakimbilia wapi? Midian. Kule Midian alienda kuishi kwa ndugu zake. Inasadikika uzao wa yule mke mdogo wa Ibrahimu, Ketura, waliishi kule Midian. Tunaenda pamoja? Kwa alienda kuishi kwa ndugu zake upande wa mama yake yule aliyekuwa mke wa Ibrahim, Ketura. Na yeye ndiye aliyekusudiwa kuwaokoa watu. Sikiliza, unaweza ukazaa mtoto na usijue umezaa nani. Unaweza ukabeba mimba na ukajua ni sawa na watoto wengine. Na kwa sababu hujui kwamba ni mtu wa namna gani, unaweza ukamchukulia kirahisi kwa sababu ni mtoto kama watoto wengine. Musa yuko Midiani na Israeli wanaomba. Musa yuko Midiani anachunga kondoo za Yethro mkwewe. Israeli wanamlilia Mungu, wanataka ukombozi, wanataka watoke, lakini kitu cha kuwatoa mtu, yuko mtu mmoja anahitajika apatikane awatoe kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumia watu kukutoa mahali wewe umekwama. Mungu anatumia watu kukusaidia wazo la kutoka uliposimama. Mungu anatumia watu kukutoa mahali ulipokwama. Mungu anatumia watu kulisimamisha taifa lake. Mungu anatumia watu kuliinua kanisa lake la majira ya nyakati za mwisho. Mungu anatumia watu kuhubiri injili ya sasa na ya baadaye. Mungu anatumia watu kuinua wokovu wake mkuu. Kwa hiyo kama usiposikia watu wanaposema kitu Mungu amewatuma kwako, usitarajie Mungu atakuja kwako, maanake Mungu anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wao wanaomba, hawafikirii habari za Musa, wanafikiri namna ya kutoka. Unanielewa kitu nasema? Okay. Kuna mambo unaomba unasubiri Mungu akutoe. Lakini nataka nikwambie leo Mungu yupo, na inawezekana amesema na wewe mara nyingi na hujatoka. Kwa nini haujatoka? Kuna aina unafikiri utapata namna ya kutoka. Unafikiri kuna aina ya maelekezo mengine utayapata nje na watu. Unafikiri kuna aina ya maelekezo mengine utayapata nje na wanadamu. Sikiliza, Mungu anatumia watu. Mungu anaingia ndani ya Musa, anasema wewe utakuwa ni Mungu mbele ya Farao na huyu Haruni atakuwa ni mtumishi wako, kwa sababu Mungu anatumia nini? Watu. Sasa inawezekana wewe unamsubiri Mungu kwa sura yake, na leo nataka nikuonyeshe vile Mungu anatumia watu. Na utakapoona Mungu akisema na wewe kutumia watu, utaanza kuona wapi Mungu alitumia watu, na wewe ulikuwa unamsubiri Mungu, kumbe Mungu alikwisha kuja zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu amesema na wewe, lakini wewe hujajua Mungu alitumia watu kusema na wewe. Kuna namna Mungu amekupa maelekezo kwenye maisha yako, lakini wewe kuna namna unafikiri Mungu atakuja na miguu duniani. Okay. Taifa linamlilia Bwana. Bwana akaanza kutafuta mtu wa kuwatoa. Mungu ana tabia ya kumwandaa mtu kwa ajili ya kusudi na majira aliyoyakusudia yeye. Sasa wao wamemlilia Mungu. Mungu amelikumbuka agano alilolifanya na nani? Na Ibrahim. Alipolikumbuka lile agano alilolifanya na Ibrahim, Mungu akaanza kumtafuta Musa, manake alijua Musa nilimleta kwa ajili ya jambo hili. Kwa Mungu anapoanza kumtafuta Musa, anaona Musa alishakimbilia, yuko Midian, yuko anachunga kondoo. Unanielewa Kiswahili? Unajua kuna vitu nilianza kujiuliza, nikagundua okay, Musa alijua kitu alichoitiwa, ila hakuona njia ya kupita kutekeleza alichoitiwa. Unaweza ukajua huduma iliyoitiwa, lakini usijue njia ya kuipitia huduma iliyoitiwa. Kwa nini? Kwa sababu Musa alipogundua na miaka 40 alianza kuwasaidia wana wa Israeli kwa mkono wake. Si unakumbuka? Alipiga mtu akaua kwa ajili ya kumsaidia Mwebrania. Kwa hiyo alishaanza kazi, ila hakuona njia sahihi ya kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule muda kama kuna watu walikuwa kuna waombaji, kama ule muda Musa anapiga mtu anaua akitafuta namna ya kumwokoa Mwebrania, kama kungelikuwa na watu wanaoomba, ulikuwa ni muda wa kumwandaa Musa kwa ajili ya kuwatoa wale watu. Lakini kwa sababu waombaji walikosekana kwenye ule muda watakaoomba ili Musa ajue namna ya kubeba yale maono, ilisababisha Musa aanze kutatua changamoto, aanze kutumia nguvu kubeba kusudi la Mungu kinyume na vile Mungu alivyokusudia. Unasema mgeni anasemaje? Sikiliza. Wana wa Israeli walitoka Misri mwaka wa 430 na ilipaswa kutoka mwaka wa 400. Kwa hiyo Musa alitoka hapa wakiwa wako mwaka wa 390. Naelewa na wapendwa? Kwa sababu kula aliishi miaka mingapi? 40. Kwa hiyo mwaka wa 390 bado miaka 10. Hii miaka 10 ilikuwa ya maandalio ya Musa, namna ya kuandaa, kutengeneza safu, namna ya kutoka. Lakini hakuna watu waliokuwa wamekaa kwenye nafasi kuwa pamoja na Musa ili Musa apate nguvu za kuwatoa kwenye ile nchi. Unanielewa Kiswahili? Kwa wao walikuwa wamenyamaza. Kwa hiyo Musa anajitahidi peke yake, hawezi, kusudi ni kubwa kuliko nguvu zake. Akaona bora kimbilie wapi? Midian. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameenda Midian, Mungu anaanza kumwita Midian aje wakomboe wana wa Israeli. Unajua kuna watu wengi sana wanamuomba Mungu sana. Na inawezekana hata wewe kuna vitu ambavyo umekuwa ukimuomba Mungu akutoe. Unamwambia Mungu, naomba unitoe hapa. Mungu, naomba unitoe kwenye ile eneo nimekwama. Lakini wakati unaendelea kuomba kwenye ile eneo lilokwama, Mungu anapoleta msaada, hautambui kwamba huu ni msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unafunga na kuomba, unaomba kwa ajili ya biashara, unaomba kwa ajili ya wito wa Mungu aliyokuitia, unaomba kwa ajili ya shughuli mbalimbali, unaomba kwa ajili ya miradi Mungu aliyokuita, unaomba kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, unaomba kwa ajili ya tabia yako iliyotenda kazi ndani yako. Lakini kila unapojaribu kuomba unaona kana kwamba Mungu hakujibu. Kumbe Mungu hulituma neno lake likutoe katika maangamizi. Lakini kila anapojaribu kulituma neno lake, anaona wewe hauko tayari kupokea neno lake. Anaona wewe bado huelewi kama neno limetumwa kwa ajili ya kunisaidia kutoka. Neno limetumwa kwa ajili ya kunivusha hapa. Neno limetumwa kwa ajili ya kuniponya hapa. Neno limetumwa kwa ajili ya kuniinua hapa. Neno limetumwa kwa ajili ya kuniondoa katika maangamizi. Lakini Bwana amelituma neno lije kwa ajili yako likutoe mahali ulipo. Lakini wewe unaendelea kuomba, unasubiri malaika aje. Inawezekana wana wa Israeli walikuwa wanasubiri muujiza ya kwamba ataamka asubuhi wanajikuta wako Kanaani, lakini Mungu anasema yuko Musa atakuja kuwatoa. Wao walipokuwa naomba, sifikiri kama walikuwa wanamfikiri Musa, sioni kama walikuwa naona kuna mtu atatutoa. Walikuwa naona kuna namna Mungu atafanya kinyume na kumtuma mtu aende kuwatoa. Ndio maana Musa alipofika Misri, kuna changamoto zilitokea namna ya kuwatoa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Kutoka 3:7, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu. Hapa anaongea na Musa. Nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaposema nimeshuka, haimaanishi Mungu alikuja na miguu duniani kutembea kuokoa Israeli. Anamaanisha Mungu alikuwa ndani ya Musa, anataka kuokoa taifa la Israeli. Mungu ameshuka kwa ajili ya kuokoa. Nini Mungu anasema? Haya ni majira ya kukuokoa, haya ni majira ya kukupigania. Niko ndani ya Musa. Sikiliza ile Yohana ule mlango wa 15, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuja anakaa ndani ya mtu, alafu anaachilia nguvu ndani ya mtu. Huyo mtu anabeba ujumbe kwa ajili ya watu au kwa ajili ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa ndani ya mtu na shetani anakaa ndani ya nani? Ya mtu. Humchagulii Mungu mtu wa kukuletea habari. Humchagulii Mungu mtu wa kubeba ujumbe kwa ajili yako. Humchagulii Mungu mtu wa kukuletea habari za kutoka mahali ulipofungwa. Haumchagulii Mungu mtu wa kubeba ujumbe wa kuja kukutoa ulipokamatwa. Mungu anachagua yeye nani anaweza kakaa kwenye hiyo nafasi, nani anaweza kabeba huo ujumbe, nani anaweza kubeba agano langu, nani nimemteua kwa ajili ya kusudi langu. Si kwamba yule mtu anataka. Mungu huwa na tabia ya kuchagua. Najua wengi hapa kuna mambo Mungu amewaahidi, na kuna vitu umekuwa ukiomba na Mungu amekuwa akisema na wewe, na Mungu amekuwa akikufunulia, na vitu vingi umeona, na kuna vitu vingine Mungu amefanya agano pamoja na wewe, lakini leo agano inawezekana ni miaka 430 naenda na havijatokea, na muda wa Mungu wa kutokea ilikuwa ni miaka 400, lakini ukiri unapoenda unaona siku zinaenda na halitokei, na hujui kwa nini jambo hili halitokei. Na Mungu nimekuwa nikimuomba mara nyingi, lakini jambo hili halitokei. Lakini Mungu amenipa ahadi, lakini jambo hili halitokei. Sasa wana wa Israeli, Mungu anajaribu kuongea na Musa kwamba nimesikia kilio chao. Kutoka 5 mstari wa 15. Kutoka kitabu cha Kutoka ule mlango wa 5 ule mstari wa 15. Nasema hivi: basi wanyampara wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutenda hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia fanyeni matofali, na tazama watumwa wako wapigwa, lakini kosa hilo ni la watumwa wako mwenyewe. Akasema, yani Farao, wavivu ninyi, wavivu kwa ajili ya hii mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu. Bwana basi enendeni sasa mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali.
Basi wanyampara wa wana wa Israeli wakaona ya kwamba wakatika hali mbaya, ilipoambiwa hamtapunguziwa hesabu ya matofali hata kidogo, ndizo shughuli zenu za kila siku. Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wamesimama njiani hapo walipotoka kwa Farao, wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa amefanya harufu yenu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkakitia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatendea mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati Musa ametoka kule Midian, amekuja amekutana na Haruni mlimani, akakutana na wazee, akaonyesha zile ajabu Mungu alizomwambia. Akaanza wazee wakaamini, wakasadiki, wakasema huyu ni Bwana. Ndipo Biblia inasema Farao, Musa akaenda kwa Farao na Haruni kumwonyesha ajabu za Mungu alizosema na kumwambia Farao awaachie wana wa Israeli. Biblia inaanza kueleza vitu fulani ya kwamba tangu siku ile mateso ya wana wa Israeli yaliongezeka. Kwa nini wameongezeka? Wanaomba ruhusa ya kuondoka. Farao ameongeza mateso kwenye maisha yao. Kwa nini ameongeza mateso? Wanataka kuondoka. Lengo la Farao kuwatesa sio waondoke, anataka watese kama watumwa, lakini sasa wanataka kufanya nini? Kuondoka. Na Farao anaona watumwa wanaondoka. Farao hayuko tayari kuachia waondoke. Farao ameshikilia roho zao wasiondoke. Anaona Bwana amewachilia kwa mkono wa nani? Wa Musa. Na Mungu ametumia Musa kuja kuwatoa. Wakati ametumia Musa kuja kuwatoa, Farao amekasirika na jua kuna kitu kinaenda kutokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Na Farao yuko tayari kitu kitokee kwenye ulimwengu wa kiroho. Farao anaita waganga na wachawi kwa namna wanaweza kupigana na kupangua kitu kimesimama kwenye ulimwengu wa kiroho. Kinataka kutokea katika Misri. Kinataka kutokea katika Misri. Kuna nguvu inataka kutokea hapa. Kuna mabadiliko yanataka kutokea hapa. Kuna namna inataka kutokea kwenye Misri. Anawaambia haiwezekani kutoka. Ili kuwavunja moyo, anaongeza mateso maradufu, anaongeza ugumu mara saba, anaongeza tabu zaidi waliokuwa wanaipitia. Wale watu wakafa moyo hata kabla ya hatua, wakaanza kuona, wakasahau maombi walioomba. Kumbuka walisema, Mungu, mateso haya yanatosha, tunaomba msaada tutoke kwenye nchi ya Misri. Biblia inasema Mungu akaja, Mungu akashuka. Biblia inasema, si ndio wapendwa? Mungu aliposhuka kwa mkono wa nani? Wa Musa. Lakini huyo wa mkono wa Musa uliposhuka na kuja kuwakomboa, Farao anaongeza mateso, adhabu yao inaongezeka, utumwa wao unaongezeka, kazi, ugumu wa kazi unaongezeka, uchungu wa maisha ukaongezeka. Wakaona ni wafadhali walipokuwa Musa hajaja. Ndio maana walipokuwa jangwani wakasema, sio sisi tulikwambia ya kwamba utuache? Lakini wamesahau kwamba wao ndio walioomba Musa aje. Wao ndio walioomba Mungu tunataka ututoe. Lakini nini kimetokea? Mateso yamezidi sasa, maumivu yamezidi sasa.